Halitegemei na hatutarajii kupambana na watu kutokana na kutokuzingatia maelekezo ya kujikinga na maambukizi ya korona. Tunategemea kila mmoja kwa nafasi yake kuthamini maisha yake na kufuata maelekezo hayo. Hivyo hatutegemei watu kuwa katika mikusanyiko isiyo ya lazima kama ilivyoelekezwa na viongozi wa kitaifa na wataalamu wa afya walivyoelekeza na viongozi wa dini watakavyoelekeza. Aidha, wakati wa sherehe hizi Jeshi la Polisi limejipanga kikamilifu kuhakikisha hali ya ulinzi na usalama inakuwa ya uhakika na kwamba waumini wa dini ya Kiislamu na Watanzania wote wanasherehekea katika mazingira ya amani na utulivu. Makamanda wa polisi mikoa na vikosi wamepewa maelekezo kuhakikisha kwamba wanaweka mikakati ya kutosha kulingana na mazingira maeneo yao ili kuhakikisha kwamba wanaendesha operation, misako na doria ambazo zitahakikisha wale ambao wanapanga au watakaovunja sheria za nchi wanachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Pia wameelekezwa kusimamia kwa karibu askari wa polisi kata ili waongeze jitihada zaidi katika kushirikiana na watendaji wa kata kujadili changamoto za kiuhalifu zilizopo katika kata zao na kuzitatua kwa pamoja. Pia kuhakikisha kwamba madereva wote wanafuatiliwa kwa karibu ili wale watakaovunja sheria za usalama barabarani wachukuliwe hatua, ikiwepo kujaza abiria kupita kiasi, kuchukuliwa hatua bila kuoneana muhali. Mwisho, Jeshi la Polisi chini ya Inspekta Jenerali wa Polisi Simon Nyakoro Sirro linawatakia waumini wote wa dini ya Kiislamu na Watanzania wote sherehe njema ya Eid el-Fitr.